Atakuja.
And because he said he shall come,
Na kwa sababu amesema atakuja, kwa kweli atakuja.
he will surely come. And he's coming to take the bride, his bride.
Na anakuja ili kumchukua bibi harusi wake.
He's coming to take the bride.
Anakuja kumchukua bibi harusi.
Are you the bride of Christ?
Je, wewe ni bibi harusi wa Yesu?
I'm asking you, are you the bride of Christ?
Nakuuliza, wewe ni bibi harusi wa Kristo?
Do you have the qualification of the bride of the Holy One?
Je, una vigezo vya bibi harusi mtakatifu?
If you look at your life and you look at your faith, do you have the qualification of the bride of the Most Holy of Israel?
Kama ukiangalia maisha yako, je, una vile vigezo vya bibi harusi mtakatifu wa Israeli?
Do you have the qualification of to be the bride of the Most Holy, the Holy One of Israel?
Je, unavyo vile vigezo vya kuwa bibi harusi wa mtakatifu wa watakatifu wa Israeli?
Now, I greet you in the name of Jesus Christ.
Sasa nakusalimu katika jina la Yesu Kristo.
May I get an amen for that?
Pate amina.
And then I greet you, everybody who is joining us through the internet.
Kisha namsalimu kila mmoja ambaye ameungana pamoja nasi kupitia mtandao.
We are glad that you are worshiping with us today.
Tunafurahi kwamba unaabudu pamoja nasi leo.
Now, the teaching that we are continuing with is
Sasa mafundisho ambayo tunaendelea kujifunza
about the end times and the rapture of the church.
ni kuhusu siku za mwisho na unyakuo wa kanisa.
That is what we are dealing with currently.
Hicho ndicho ambacho tunakishughulikia sasa.
In the previous session, we talked about Gog and Magog.
Katika kipindi kilichopita tukazungumzia vita vya Gogu na Magogu.
And we said Gog and Magog battle is all about the nations collating together, coming together, joining forces together against the people of God, Jews.
Kwa tukasema vita vya Gogu na Magogu vinahusu mataifa mengine kuungana ili kulishambulia taifa la Mungu la Wayahudi.
But we all know for over 2,670 years, there are no nation called Israel.
Na tunafahamu kwamba kwa zaidi ya miaka 2760 hakukuwa na taifa linaloitwa Israel.
Starting from the year 722 before Christ was born,
Kuanzia mwaka 722 kabla Yesu hajazaliwa,
Israel, the northern kingdom, was attacked by Assyria and was taken to dispersion, was taken away to captivity.
lile taifa la Israeli kaskazini walishambuliwa na kuchukuliwa kwenda utumwani.
Those 10 tribes, they were taken to captivity in 722 before Christ was born.
Makabila 10 wakachukuliwa kwenda utumwani mwaka 722 kabla Yesu kuzaliwa.
But then I see the prophet of God, Isaiah.
Lakini sasa namuona nabii wa Mungu Isaya katika kipindi hicho.
During that time, Isaiah was a true prophet of God who ministered not only in the northern kingdom, but also he ministered in the southern kingdom.
Isaya ni nabii wa Mungu ambaye hakuhudumu tu kwenye taifa lile la kaskazini la Israeli, lakini pia na katika ule ufalme wa kusini.
Yes, he served God in both northern and southern kingdom.
Kwa hiyo alimtumikia Mungu katika ule ufalme wa kaskazini, lakini pia na ufalme wa kusini.
He went and talked to the people in Judah, which actually have two tribes.
Alienda kuzungumza na ule ufalme wa Yuda ambao ulikuwa na makabila mawili,
And then he talked to those 10 tribes in the northern part.
lakini pia akazungumza na yale makabila 10 katika upande wa kaskazini.
Isaiah, called by God to be the prophet,
Isaya aliitwa na Mungu kuwa nabii
he did his ministry with tears and pain, being rejected by the people, and the message given by God rejected.
na akafanya ile huduma yake kwa machozi na uchungu na maumivu, akiwa amekataliwa na watu, na ule ujumbe ambao amepewa na Mungu ulikataliwa.
But Isaiah, he kept on keeping on, and he prophesied.
Lakini Isaya akaendelea na akatoa unabii.
If you read about the prophets of God in the Bible,
Kwa unaposoma kuhusu taarifa za manabii kwenye Biblia,
they are quite different from our modern day so-called prophets.
ni tofauti kabisa na hao manabii wa siku hizi wanaoitwa manabii.
The prophets of God are constantly calling people to turn to God.
Manabii wa Mungu mara zote kabisa wanaoita watu kumrudia Mungu.
Look at Prophet Hosea, even Micah.
Angalia yule nabii Hosea, lakini Mika.
Talk about all this prophet Joel, Ezekiel, and Isaiah himself, from whom I'm talking about today.
Zungumzia manabii wengine kama Yoeli, Ezekieli na Isaya mwenyewe ambaye namzungumzia leo.
Take all these prophets of God.
Waangalia manabii wote wa Mungu.
The message that they have is from God, and they are talking about what is in the heart of God.
Kwa hiyo ujumbe wao unatoka kwa Mungu na wanazungumza kile ambacho kinatoka kwa Mungu mwenyewe.
They were calling people to return to their Creator.
Walikuwa wanawaita watu warudi kwa muumbaji wao.
The prophets of the Bible, the prophets of God in the Bible, were calling people to repentance.
Manabii wa Mungu katika Biblia walikuwa wakiwaita watu kwa ajili ya toba.
If there is no repentance or calling people back to God in anything called prophecy, that is no longer prophecy.
Kwa hiyo unabii wowote ambao haumsaidii au mwiti mtu ili kwamba atubu, basi huo sio unabii.
That is just conjuring.
Hiyo ni sawasawa na uchawi tu.
Yes, that's just something else, like the medical, the traditional healers and what they are practicing over there.
Ni kazi kama kazi ya waganga wa kienyeji.
But the prophets of God were constantly calling people to turn from their evil ways.
Lakini manabii wa Mungu mara zote waliwaita watu warudi kwenye njia za Mungu.
The true prophets of God were constantly warning people from idolatry,
Manabii wa Mungu mara zote waliwaonya watu waache kuabudu miungu,
to never turn and worship idols,
waache kabisa kuabudu vinyago,
to leave their idols, even to smash them idols and turn to God.
kuviacha vile vinyago, hata kuviharibu kabisa vile vinyago na kumrudia Mungu.
That's how all the prophets of God were doing.
Hivyo ndivyo ambavyo wale manabii wa Mungu wamefanya.
Was I talking about Isaiah?
Je, nilikuwa nazungumzia kuhusu Isaya
When he was warning the people of Israel to turn from evil and to turn to God,
alipokuwa anawaonya taifa la Israeli waache dhambi ili wamrudie Mungu,
he did that ministry for 50 years.
akafanya ile huduma kwa miaka 50.
He was a true prophet of God, doing the work of prophecy for 50 years.
Alikuwa ni nabii wa kweli wa Mungu aliyefanya kazi ya unabii kwa muda wa miaka 50.
But looks like nobody accepted Isaiah.
Lakini inaonekana kwamba hakuna aliyemkubali Isaya.
Nobody accepted him.
Hakuna aliyemkubali.
He even got the children with his wife.
Na akaweza kupata watoto na mke wake.
And he gave the names to his children, the names which are warning the Israelites that you need to repent and come back to God.
Na wale watoto akawapa majina ambayo yanawaonya Israeli kwamba wamrudie Mungu.
But they never even took care of that, the people of Israel.
Lakini hawakujali hayo yote.
One thing I remember,
Kitu kimoja ambacho nakumbuka,
when he was continuing with the work of prophecy for the Lord God,
alipokuwa akiendelea na kazi ile ya unabii kwa ajili ya Bwana Mungu,
he kind of like the Holy Spirit was upon him, and he kind of like looking far away, and he spoke some strange words. He was speaking some things which I don't know if he himself knew what he was talking about.
ni kama vile Roho wa Mungu alikuwa juu yake, kisha akazungumza vitu vya ajabu, na sidhani kama yeye mwenyewe alielewa anazungumza nini.
The Spirit of God was upon Isaiah.
Roho wa Mungu alikuwa juu ya Isaya.
And then he kind of like seeing some things which I don't know if he perceived himself.
Kwa hiyo akaanza kuviona vitu ambavyo sidhani kama yeye mwenyewe alivielewa.
Many things, but one of them is found in Isaiah, the last chapter of the book of Isaiah, chapter 66 and verse number 8.
Kwa hiyo akaviona vitu vingi, na mojawapo kiko kwenye kitabu cha Isaya sura 66.
And Isaiah is talking.
Isaya anazungumza.
Who has heard such a thing?
Isaya 66.
Who has heard such a thing?
Aliyesikia mambo hayo,
Who has heard such a thing?
aliyesikia mambo hayo,
Who has seen such a thing?
aliyeona mambo hayo.
Shall a land be born in one day?
Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja?
Shall a nation be brought forth in one moment?
Je, taifa laweza kukusanywa mara?
He was talking about the nation of Israel since that time he spoke about this over 2,000 years and 700 years past, and it came to pass.
Kwa alikuwa anazungumza na watu hawa, taifa la Israeli, ambapo kabla ya kuchukuliwa kwenda utumwani kwa zaidi ya miaka 2000.
When we were talking in the last session, when we were talking about the battle of Gog and Magog,
Kwa hiyo kipindi cha mwisho ambacho tulikuwa tukizungumzia vita vya Gogu na Magogu,
I say this, it was of importance that these people of Israel who were scattered all over the world to return back to their land.
nikasema kwamba ilikuwa ni lazima watu hawa wa Israeli ambao wametawanyika kwenye mataifa mengine kurudi kwenye taifa lao, kwenye nchi yao.
And Isaiah saw this even before it happened.
Na Isaya akaona mambo haya kabla ya kutokea.
And he came with questions.
Kisha akaja na maswali.
Who has heard such a thing?
Nani ambaye amesikia mambo hayo?
Who has seen such a thing?
Nani ambaye ameona mambo hayo?
Shall a land be born in one day?
Kwamba nchi yaweza kuzaliwa siku moja?
Shall a nation be brought forth in one moment?
Je, taifa laweza kurejeshwa mara?
And then he said, for as soon as Zion was in labor, She brought forth her children. The same place, just keep going. Just keep reading. The same verse number 8. Yeah.
Taifa laweza kuzaliwa mara?
Yes.
Sorry, verse number 8.
Yeah.
Ni nani aliyesikia neno kama hili?
There you are.
Ni nani aliyeona mambo kama haya?
Yes.
Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja?
Mm-hmm.
Taifa laweza kuzaliwa mara?
Uh-huh.
Maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa watoto wake.
Oh! Zion went through birth pain.
Maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa watoto wake.
As you know, after birth pain, somebody that must be deliver a baby.
Kwa hiyo kama ambavyo tunafahamu, mara baada ya utungu basi mtu lazima azae mtoto.
Shall a land be born in one day?
Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja
After over 2,600 years, shall that land be born in one day?
baada ya miaka zaidi ya 2600? Je, nchi hiyo yaweza kuzaliwa mara moja?
Ezekiel chapter 36 talks about the rebirth of the land of Israel.
Ezekieli 36 anazungumzia kuzaliwa upya kwa nchi ile ya Israeli.
And here Isaiah says,
Na hapa Isaya anasema,
who has heard such a thing?
ni nani aliyesikia mambo haya?
Who has seen such a thing?
Ni nani aliyeona mambo kama haya?
Shall a land be born in one day?
Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja?
That land was dead, and it was almost forgotten.
Hiyo nchi ilikufa, na hiyo nchi ilikaribia kusahaulika,
Completely forgotten.
kusahaulika kabisa, imekufa
Dead. For over 2,600 years and 70.
kwa zaidi ya miaka 2670.
Can that dead land be born only in one day?
Je, nchi hiyo yaweza kuzaliwa ndani ya siku moja?
The Bible says yes.
Biblia inasema ndio.
So Isaiah is asking.
Kwa hiyo Isaya anauliza,
Isaiah, the prophet of God, is asking,
Isaya nabii wa Bwana anauliza,
who has heard such a thing and who has seen such a thing?
ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya?
The question is who?
Swali ni nani?
Who has heard and who has seen
Ni nani aliyesikia na ni nani aliyeona mambo ya namna hii?
such a thing? And then he is asking, shall a land be born in one day?
Kisha anauliza tena, je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja?
He said, who?
Anasema nani?
And I hear somebody, the prophet of God called Ezekiel, say, hey, I know.
Na namsikia nabii mmoja wa Mungu Ezekiel anasema, nafahamu,
I heard it from the Lord that dead land is going to be resurrected again.
nimesikia kutoka kwa Bwana kwamba ile siku iliyokufa inakwenda kufufuliwa, ile nchi iliyokufa inakwenda kufufuliwa.
It's found in Ezekiel chapter 36.
Inapatikana kwenye Ezekiel sura ya 36
The land shall come to life again,
kwamba hiyo nchi itahuishwa tena,
shall be rejuvenated again, shall be able to accept and receive her people again.
itahuishwa tena, itakuwa na uwezo wa kuwakaribisha watu wake tena,
That land will be able to produce crops again.
kwamba nchi hiyo itaweza kuzaa matunda tena, mazao tena,
That land will be able to be prosperous again.
kwamba hiyo nchi itaweza kufanikiwa tena.
Isaiah said, who has heard and who has seen?
Isaya anauliza, ni nani aliyeona? Ni nani aliyesikia?
Ezekiel said, I heard and I saw it.
Ezekiel anasema nimesikia na nimeona.
Isaiah said, shall a nation be brought forth in one moment?
Isaya anasema ni nani? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja?
Shall a nation be brought forth in one moment?
Je, taifa laweza kuzaliwa mara?
Ezekiel again replies, saying, yes, I've heard and I see. I see a people in chapter number 38, like Ezekiel 38 say, I saw and I heard a people coming back to life. Ezekiel chapter 37.
Kwenye Ezekieli 37 Ezekiel anajibu kwamba nimesikia na nimeona.
Isaiah is asking, who has heard and who has seen?
Isaya anauliza, nani amesikia na nani ameona?
A nation be brought forth in one moment.
Taifa kuzaliwa mara.
Who?
Nani?
Isaiah is asking, who?
Isaya anauliza ni nani?
Ezekiel said,
Ezekiel anajibu, mimi nimesikia
I heard when I was in the presence of God.
nilipokuwa katika uwepo wa Mungu,
When the Holy Ghost of God was upon me,
wakati Roho wa Mungu akiwa juu yangu,
when I was covered with the power of the Holy Ghost,
wakati ndipo zizingwa na nguvu za Mungu,
when the power of God rested upon me,
wakati nguvu za Mungu zilipokaa juu yangu,
I, Ezekiel, the prophet of God, I heard and I saw
mimi Ezekieli nabii wa Bwana nimesikia na nimeona
Army of a people.
Ile mifupa mikavu ikawa jeshi kubwa la wanadamu,
A great and a mighty army.
jeshi kubwa lenye nguvu.
Dry bones turning to alive people, even a great, powerful, mighty army.
Ile mifupa mikavu ikageuka kuwa watu, likawa jeshi, tena jeshi kubwa lenye nguvu.
And I heard and I saw the nation being brought forth in a moment.
Nimesikia na nimeona taifa likirejeshwa mara mara.
In a moment. There is a nation of Israel now.
Kuna taifa la Israeli sasa
In a moment it came back.
ndani ya muda mfupi limerejea
And they received and accepted and they recognized.
na limepokelewa, limekubalika na inatambulika.
Now listen, when we are talking about the end times and the rapture of the church,
Kwa hiyo tunapozungumzia siku za mwisho na kunyakuliwa kwa kanisa,
one of the factors to be considered is those people who are scattered around the world should come back to their land.
moja ya jambo la kuzingatia ni kwamba wale watu ambao wamechukuliwa katika mataifa mengine utumwani warudi kwenye nchi yao.
They must be there so that Rosh with her allies will come and invade them.
Kwa lazima wawepo kwenye nchi yao ili kwamba Rosh pamoja na wenzake waende kumvamia,
These people must be at their land
kwamba watu hawa lazima wawe katika nchi yao
for everything else to take place.
ili mambo mengine yote yaweze kutokea.
And I bless the Lord for what he's doing.
Na ninambariki Mungu kwa kile anachofanya katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. He says here, for as soon as Zion was in labor,
Anasema hapa, maana Sayuni mara alipoona utungu,
for as soon as Zion was in labor,
anasema maana Sayuni mara alipoona utungu,
for as soon as Zion was in labor,
maana Sayuni mara alipoona utungu
she brought forth her children.
alizaa watoto wake.
Zion brought forth her children.
Sayuni alizaa watoto wake.
They were lost, but now they are found.
Walipotea sasa wamepatikana.
They were dead, but now they are alive.
Walikufa sasa wako hai.
They were nothing, but now they are something, and even a pivotal something.
Hawakuwa chochote na sasa wamekuwa kitu, tena kitu cha muhimu sana.
They are very pivotal, the center of God's prophecies.
Wao ni kitu cha muhimu sana katika ule unabii wa Mungu.
They are back.
Wamerudi.
Can't you see that the battle of Gog and Magog is ready at any moment?
Je, huoni kwamba vita vya Gogu na Magogu vinaweza vikatokea wakati wowote?
Because Gog, the leader of Tubal and Meshech, is already there and is powerful and well.
Kwa sababu Gogu ambaye ni kiongozi wa Tubali na Mesheki yupo tayari, yuko vizuri na mwenye nguvu.
He is ready. Russia, Russia.
Yuko tayari Urusi.
Gog is Russia, is Rosh, is Rus, is ready, is powerful.
Rosh ambaye ni Gogu ambaye ndio Urusi yuko tayari na ina nguvu.
But also these people of God are already, they are also ripe. They are ready on their land.
Lakini watu hawa taifa la Mungu tayari wameshaiva, wako katika nchi yao.
They are on their land.
Wako katika nchi yao.
They are prosperous.
Wamefanikiwa.
They are just good in everything you can say.
Wako katika kila jambo, wako vizuri.
Militarily, they are well.
Kwenye majeshi wako vizuri.
Financially, they are very well.
Kiuchumi wako vizuri.
Economically, I'm talking about, they are good.
Wako vizuri.
Yeah, compared to many nations around the world.
Ukilinganisha na mataifa mengine ulimwenguni.
You name it, they are just there.
Wapo.
So you see, all the factors are coming together right in front of our eyes.
Kwa hiyo vigezo vyote tunaviona vinatengenezeka mbele ya macho yetu.
In the last session, I said, but I spoke this in pictorial language,
Na katika kipindi kilichopita nikazungumza jambo hili katika lugha ya picha
that the battle of Gog and Magog will take 7 years.
kwamba vita vya Gogu na Magogu vitafanyika kwa muda wa miaka 7.
But that 7 years is not literal.
Lakini hiyo miaka 7 sio halisi.
It's not like 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 years battle of Gog and Magog. No.
Sio sawa sawa na 1 2 3 4 5 6 7 vita vya Gogu na Magogu.
I myself said it will be 7 years of Gog and Magog battle pictorially.
Mimi mwenyewe nikazungumza kwamba vita vya Gogu na Magogu vitakuwa miaka 7 katika lugha ya picha.
I had this meaning in my heart
Nikawa na maana hii katika moyo wangu.
because of what the Bible says. Then I saw this. Now, you know what? 7 is the number of God, we know.
Kwa hiyo kulingana na kile Biblia inasema, nikaona kwamba 7 ni namba ya Mungu, nafahamu.
Is the number of completion of God. Write it down.
Namba ya ukamilifu wa Mungu.
Number 7 is the number of completion of God.
Namba 7 ni namba ya ukamilifu ya Mungu.
Is the number of perfection of God.
Ni namba ya utimilifu wa Mungu.
Yes, both completion and perfection of God.
Ukamilifu pamoja na utimilifu wa Mungu.
Yes, that's the number 7.
Hiyo ndio namba 7.
So I say the Gog and Magog battle will take place for 7 years. It's not literal. It's not literally 7 years, but it's pictorially.
Kwa hiyo nikasema vita vya Gogu na Magogu vitakuwa ndani ya miaka 7, nikazungumza namna hiyo kwa lugha ya picha.
I used a pictorial language.
Nimetumia lugha ya picha.
And I wanted to show you something very important.
ili kwamba nikuoneshe vitu muhimu.
You see, the battle of Gog and Magog
Kwa hiyo unaona vita vya Gogu na Magogu
is when Russia, in collaboration with other nations, will come against Israel.
pale ambapo taifa la Urusi itakapoungana na mataifa mengine ili kwamba waishambulie taifa la Israeli.
And then after they do that, you remember, the Bible clearly says that as fewer as the Israelites are compared to how Rosh Gog with his allies, as many as they are, and yet Israel is going to win the battle.
Na utaona Biblia imeweka wazi kwamba licha ya kwamba Gogu na wenzake wako wengi, lakini Israeli wako wachache. Biblia inaweka wazi kwamba Israeli watashinda.
The people of God, Israel, the Jews, are going to win the battle of Gog and Magog. It's already in the Bible.
Watu wa Mungu, taifa la Israeli watashinda vita vile, na imeandikwa kwenye Biblia.
And I gave you a scripture to show how after Gog and Magog battle, them soldiers of the enemies being killed and dead, it will take 7 months to bury the dead bodies
Na nikakuonesha
of the enemies who died.
andiko pia ambalo linazungumzia kwamba mara baada ya majeshi ya maadui ya Urusi na wenzake kufa, wataweza kuzikwa kwa miezi 7.
Those 7 months are literal.
Hiyo miezi 7 ni miezi halisi.
First, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh month, only burying the dead bodies of the enemies who died on the land of Israel.
Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa 7 wakizika maiti za maadui.
So the 7 months which will be used to bury the dead bodies of the enemies on the land of Israel, those are literal months, 7 months.
Kwa ile miezi 7 ya kuzika miili ya maadui kwenye taifa la Israeli ni miezi 7 iliyo halisi.
And again, Ezekiel says, there shall be 7 years whereby anybody who lives in Israel will no longer need to go to the forest to cut down the firewoods. They'll just get out of the home and collect the weapons of the enemies scattering all over the land of Israel and make fire using those weapons.
Lakini pia nabii Ezekieli anasema kwamba mara baada ya vita vile, basi wana wa Israeli hakutakuwa na mmojawapo atakaye kwenda msituni kutafuta kuni, isipokuwa atakusanya zile silaha na kuzitumia kama kuni.
The weapons will be used to make fire for 7 years. Those 7 years are literal, 7 years.
Zile silaha zitatumika kama kuni kwa muda wa miaka 7, ambayo miaka 7 hiyo ni halisi.
So, let's go back to that symbolic talk we had about 7 years of Gog and Magog war. Why I say 7 years and actually it's symbolic.
Kwa turudi sasa kwenye ile miaka 7 ya vita vya Gogu na Magogu ambayo tumesema ni lugha tu ya picha.
Means what?
Je, inamaanisha nini?
Why did I choose to use 7 years?
Kwa nini nimechagua kutumia miaka 7?
I said 7 is the number of God, the number of completion of God, the number of perfection of God.
Tumesema namba 7 ni namba ya ukamilifu na utimilifu wa Mungu.
Now, number one, the meaning of that.
Moja,
Number one,
maana ya ile miaka 7. Namba 1,
the battle of Gog and Magog completes and concludes the church age.
vita vya Gogu na Magogu vitakuwa katika muda wa ukamilifu na utimilifu wa kanisa.
Exactly. The battle of Gog and Magog will conclude and complete the church age.
Vita vya Gogu na Magogu vitakuwa katika muda wa ukamilifu na utimilifu wa kanisa.
Because at the very peak of the Gog and Magog battle, in an unknown year, in an unknown day or month or an hour, even a minute, a people of God, church, we will be out of here. Rapture will take place.
Kwa sababu katika kilele cha vita vile, katika mwaka na katika siku na katika tarehe ambayo haifahamiki, basi kanisa litanyakuliwa.
When battle of Gog and Magog starts and keep going, people are fighting and people are coming against Israel. Those nations led by Gog from the land of Magog coming against the people of God, Israel. Somewhere at the peak of that Magog and Magog battle, we will be out of here.
Kwa hiyo vita vile vitakapokuwa vikiendelea, mataifa yale yakipambana na taifa la Mungu Israeli, basi katika kilele cha vita vile taifa kwa maana kanisa litanyakuliwa.
So this event of the battle of Gog and Magog completes and concludes the church period, the church age.
Kwa hiyo vita hivi vya Gogu na Magogu vinakamilisha na vinatimiza kipindi cha uwepo wa kanisa.
Number two, why did I say 7 years?
Namba 2, kwa nini nikasema miaka 7?
I used the 7 symbolically
Nikatumia ile namba 7 katika namna ya lugha ya picha,
because the battle of Gog and Magog concludes and completes and perfects the grace period.
kwa sababu vita hivi ndivyo vitakavyo hitimisha na kutimiza na kukamilisha kipindi cha neema ya Mungu.
Exactly. That's where now, after that, the church is taken away to meet Jesus in the air. There shall no more be the grace period.
Kwa sababu mara baada ya vita hivi vya Gogu na Magogu hakutakuwa na kipindi tena cha neema.
No. So the battle of Gog and Magog completes and concludes the grace period.
Kwa hiyo vita vya Gogu na Magogu vinakamilisha na kutimiza kipindi cha neema ya Mungu.
Now listen, the church age is the same called also the grace period.
Kwa hiyo kipindi cha kanisa ndio hicho hicho kinaitwa kipindi cha neema.
Now the grace of God is that second chance that God has made for us so we may use and rethink and repent and turn back to Him.
Kwa hiyo kipindi cha neema ni ile nafasi ambayo Mungu ameitoa kwa ajili ya wanadamu kufikiria na kutubu dhambi na kumrudia yeye.
When God carried all the costs and made the space and time for mankind to repent, that's called grace, the grace of God.
Kile kipindi ambacho Mungu amelipia gharama na kuweka nafasi ya mwanadamu kutengeneza na yeye.
He paid the cost by the death of His only begotten Son, Jesus Christ, so that you can get a second chance to make it right with Him. That's called grace of God.
Amelipa gharama ya kifo cha mtoto wake Yesu ili kwamba upate nafasi ya kutengeneza na Mungu.
So that grace period has got an end.
Kwa hiyo kipindi hicho cha neema kina mwisho.
Now the battle of Gog and Magog is going to conclude that grace period.
Sasa vita vya Gogu na Magogu vitakwenda kukamilisha kipindi cha neema.
Number three is that the battle of Gog and Magog completes the days of men and open up to the day of the Lord.
Namba 3, naona kwamba miaka 7 hii ya vita vya Gogu na Magogu inakamilisha siku za wanadamu ili kuipisha siku ya Bwana.
This time that we have, the church age, the grace time we have, is called the days of men.
Wakati huu tulio nao, kipindi hiki cha kanisa, kipindi cha neema kinaitwa ni kipindi cha siku za wanadamu.
Exactly, is the days of men.
Siku za wanadamu.
These are our days.
Hizi ni siku zetu.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
That God has allowed us to exercise our free will.
Hiyo ina maana kwamba Mungu ameturuhusu tutendee kazi maamuzi yetu.
These are the days of men, whereby you have the freedom whether to accept God or to reject Him.
Hizi ni siku za wanadamu ambamo ndani yake una uhuru wa kumkubali Yesu, kumkubali Mungu au kumkataa.
These are called the days of men.
Hizi zinaitwa ni siku za wanadamu.
God is acting like he don't see.
Mungu anafanya kama vile haoni.
He is acting like he don't see people sinning.
Anafanya kama vile haoni watu wakitenda dhambi.
He is very quiet.
Amenyamaza.
He don't drag nobody to holiness.
Hamvuti mtu yoyote kwenda kwenye utakatifu,
And he never push anybody to wickedness.
wala hamsukumi mtu kwenye uovu.
God is quiet,
Mungu amenyamaza
allowing us to exercise our free will.
akituruhusu sisi kutumia maamuzi yetu.
That's the meaning of the days of men.
Hiyo ndio maana ya siku za wanadamu.
Now the battle of Gog and Magog is going to conclude that days of men.
Kwa hiyo vita vya Gogu na Magogu vitakwenda kukamilisha siku za wanadamu.
Immediately after the church is raptured to meet Jesus in the air,
Mara tu baada ya kanisa kunyakuliwa ili kukutana na Yesu hewani,
at the peak, at the pinnacle of the battle of Gog and Magog,
katika kilele cha vita vya Gogu na Magogu,
the days of men are over.
siku za wanadamu zitaishia hapo.
And then the day of the Lord is in.
Kisha siku ya Bwana inaanza.
You cannot see the grace of God there in the day of Lord, in the day of the Lord.
Hapo huwezi kuiona neema ya Mungu katika siku ya Bwana.
There is no preacher who can preach the gospel of salvation, the gospel of forgiveness in the day of the Lord.
Hakuna mhubiri ambaye anaweza akahubiri injili ya wokovu, injili ya masamaha ya dhambi katika siku ya Bwana.
There shall never be any true pastor or a true preacher of the gospel of God, the gospel of reconciliation. There shall never be found anywhere.
Hakutakuwa na mtumishi wa Mungu, mchungaji ama mwinjilisti wa aina yoyote katika siku ya Bwana.
It's called the day of the Lord, where that cup of the wrath of God is going to be poured upon the men who are left by the rapture.
Inaitwa siku ya Bwana, pale ambapo kikombe cha ghadhabu ya Mungu kitamiminwa juu ya wale wote ambao wameachwa na unyakuo.
Is the day of the Lord.
Ni siku ya Bwana.
I usually say this, just as now in the days of men, men are they don't have time to listen to God.
Mara zote huwa anasema kama ambavyo katika siku hizi za wanadamu, wanadamu hawataki kumsikiliza Mungu.
The men are acting like they are deaf.
Wanadamu wanaigiza kwamba wao ni viziwi.
God is calling them, come unto me, you all who are labored and heavy loaded, I will give you rest. They don't listen.
Mungu anawaita, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, lakini hawasikilizi.
Just as you don't listen now when you are left by the rapture, where in the days of the Lord, God is going to act as if he's deaf.
Sawa sawa na vile ambavyo leo hutaki kusikia, baada ya kuacha na unyakuo, Mungu pia ataziba masikio yake.
He will be pouring his wrath.
Atakuwa akimimina ghadhabu yake.
He is going to punish wickedness.
Atakwenda kuadhibu uovu.
He is going to deal with evildoers.
Atakwenda kuwashughulikia waovu.
He is going to do all that he can do
Atakwenda kufanya chochote ambacho anaweza kukifanya
to the evil and the evildoers.
kwa waovu na uovu wao.
You don't need to be there.
Utakiwi kuwepo hapo.
We are preaching now the gospel of reconciliation. You be ye reconciled to God,
Tunahubiri sasa hivi injili ya upatanisho kwamba mpatanishwe na Mungu
so you may not go through
ili kwamba msiende katika ile adhabu,
that tough time which is right ahead of us.
ule wakati mgumu ambao uko mbele yetu.
You see, now, when we talk about Gog and Magog,
Kwa tunapozungumzia vita vya Gogu na Magogu,
is one of the very important subjects.
ni somo muhimu sana.
Got number 4.
Nakwenda namba 4.
The battle of Gog and Magog shows the complete faithfulness of God
Vita vya Gogu na Magogu vitaonesha ukamilifu na uaminifu wa Mungu
to his people,
kwa watu wake,
even in the middle of trouble,
hata katika nyakati ngumu,
as God himself will deliver the Jews from their enemies.
kwa kuwa Mungu mwenyewe atawaokoa watu wake kutoka kwa maadui zao.
So we see there the complete faithfulness of God.
Tunaona ukamilifu wa uaminifu wa Mungu.
He shows his complete faithfulness, even to the people who are unfaithful.
Kwa tunaona Mungu akionyesha ukamilifu wake, uaminifu wake uliokamilika kwa watu ambao sio waaminifu.
The Jews were constantly unfaithful to God,
Wayahudi mara zote hawakuwa waaminifu kwa Mungu,
but God Almighty was ever faithful to them.
lakini Mungu mwenye nguvu mara zote alikuwa mwaminifu kwao.
Now the battle of Gog and Magog is going to display the complete faithfulness of God.
Kwa vita vya Gogu na Magogu vitakwenda kuweka wazi ule uaminifu kamilifu wa Mungu,
Because he promised to deliver. He promised that he will be with them.
kwa sababu aliahidi kwamba atakuwa pamoja nao.
Now, our God is the promise keeper.
Sasa Mungu wetu ni Mungu anayetunza ahadi, anatunza ahadi zake.
He keeps his promises. His promises are yes and amen.
Ahadi zake ni kweli na ni amina.
It may take 2,670 years, but those years cannot break his promises.
Inaweza kuchukua zaidi ya miaka 2700, lakini miaka hiyo yote haiwezi kuvunja ahadi ya Mungu.
He is ever faithful.
Yeye mara zote ni mwaminifu.
Number 5, the battle of Gog and Magog.
Namba 5 ni vita vya Gogu na Magogu.
That is the time when God is going to wash his name and to cleanse his name in front of Israel and in front of other nations.
Ni muda wa Mungu kujitakasa mbele ya Israeli na maadui wa taifa la Israeli.
Read Ezekiel chapter 39, verse number 21 through 23.
Soma Ezekieli 39 mstari wa 21 mpaka 23.
The name of God has been mocked for years.
Jina la Mungu limedharauliwa kwa miaka mingi.
The name of God Almighty, the Holy One of Israel, has been mistreated for all these years,
Jina la Mungu limetendewa vibaya kwa miaka yote hii
even because of the Jews themselves.
kwa sababu ya Wayahudi wenyewe.
And now the name of God is polluted because of you Christians.
Lakini sasa neno la Mungu linachafuliwa kwa sababu ya nyie Wakristo.
We who are professing to be Christians, we are making the name of God to be mocked.
Sisi tunaokiri kuwa ni Wakristo tunalifanya jina la Mungu lidhihakiwe.
But at the battle of Gog and Magog, God is going to cleanse his name again.
Lakini katika vita vya Gogu na Magogu Mungu atakwenda kulitakasa jina lake.
Ezekiel chapter 39 and verse number 21.
Ezekieli 39 na ule mstari wa 21.
And I will set my glory among the nations,
Nami nitaweka utukufu wangu kati ya mataifa,
and all the nations shall see my judgment that I have executed,
na mataifa wote wataiona hukumu yangu niliyoitekeleza
and my hand that I have laid on them.
na mkono wangu nilioweka juu yao.
Verse number 22, the house of Israel shall know that I am the Lord their God
Mstari wa 22, basi nyumba ya Israeli wataijua ya kuwa mimi ndimi Bwana
from that day forward.
kuanzia siku hiyo.
And then verse number 23, the Bible says, and the nations shall know that the house of Israel went into captivity for their own iniquity, because they dealt so treacherously with me that I hid my face from them and gave them into the hands of their adversaries, and they all fell by the sword.
Na sasa mstari wa 23, nao mataifa watajua ya kuwa nyumba ya Israeli walihamishwa na kwenda kifungoni kwa sababu ya uovu wao, kwa sababu waliniasi, nami nikawaficha uso wangu, basi nikawatia katika mikono ya adui zao, nao wakaanguka kwa upanga wote pia.
So God is going to use the battle of Gog and Magog to cleanse his name again.
Kwa hiyo Mungu atatumia vita vya Gogu na Magogu kulitakasa jina lake tena.
He says, I'm going to set my glory.
Anasema nitakwenda kuweka utukufu wangu.
I am, me myself, I am going to set my glory
Anasema mimi mwenyewe nitaweka utukufu wangu
among the Israelites themselves and even among other nations.
kati ya Israeli na kati ya mataifa mengine.
In the last session, I told you the purpose of the battle of Gog and Magog is to resurrect the Israelites, the Jews, spiritually.
Nikwambia katika kipindi kilichopita kwamba sababu mojawapo ya kuwepo kwa vita vya Gogu na Magogu ni ili kwamba Mungu awahuishe wana wa Israeli kiroho.
But them be resurrected spiritually, them be awakened spiritually is not equals to them be repenting. Those are two things, different things.
Sasa wao kuamshwa kiroho haimaanishi kwamba watatubu.
This will awaken them spiritually.
Hii itawaamsha kiroho,
Will lead them to start thinking about God.
itawaongoza waanze kufikiria tena kuhusu Mungu.
They will have a hunger to start worshiping God in the old style, in the old ways, in going into the temple.
Wataanza kuwa na shauku ya kumwabudu Mungu katika ile namna ya kale ya mwanzo.
Starting to worship God by the means of sacrificing animals and stuff.
Wataanza kumwabudu Mungu katika namna ya kutoa sadaka za kuteketeza za wanyama.
Gog and Magog war is going to resurrect, it's going to awaken the Jews spiritually, but that doesn't make them to repent.
Kwa vita vya Gogu na Magogu vitawaamsha Wayahudi kiroho, lakini haiwafanyi wao watubu.
A battle which will make them repent and accept Jesus as the Messiah is another battle ahead. It's called a battle of Armageddon.
Vita vitakavyowafanya wao wapate kutubu na kumwamini Yesu kuwa ndiye Masihi ni vita ambavyo viko mbele yetu, vita vya Armageddon.
Now, this battle of Gog and Magog will only open their eyes and open their hearts. They start seeing things. They'll be awakened but not repenting.
Vita vya Gogu na Magogu vitafungua tu macho yao na mioyo yao, lakini watu hawa hawatatubu.
Now, number 6.
Sasa namba 6, vita vya Gogu na Magogu.
The battle of Gog and Magog is a battle that effectively removes the world influence of Russia and other nations.
Vita vya Gogu na Magogu vitatoa ushawishi kati ya Urusi na marafiki zake.
You see, Russia is very influential currently,
Utaona kwamba Urusi kwa sasa ni taifa lenye nguvu
even more today than ever before.
zaidi sana leo kuliko wakati mwingine wowote uliopita,
But her influence is going to increase.
lakini ushawishi wake utaongezeka,
Will be more powerful and dangerous.
utakuwa wenye nguvu sana na hatari,
You see, to be able to lead other nations and come against the nation of God, Israel, you must be powerful. You must be influential.
kwamba ili kwamba uweze kuyachukua mataifa mengine ukaungana nao kwenda kuishambulia taifa la Israeli, lazima uwe na nguvu.
So you see, now, the battle of Gog and Magog is important. That is going to remove Russia's influence.
Kwa vita vya Gogu na Magogu ni vya muhimu kwa sababu vitapelekea Urusi kupoteza ushawishi wake.
Why is it important that Russia, Gog, from the land of Magog, even called Rosh in ancient time, why is it important that he lose his influence?
Je, kwa nini sasa hii Urusi Gogu kwenye nchi ile ya Gogu ipoteze ushawishi wake?
Must lose his influence, must lose her influence to give way for the Antichrist.
Lazima apoteze ule ushawishi wake ili kutoa nafasi kwa ajili ya mpinga Kristo.
Remember, immediately after the battle of Gog and Magog, I mean, at the peak of the battle of Gog and Magog, church is taken away by rapture, the means of rapture, and immediately Antichrist starts working.
Kwa hiyo ukumbuke kwamba pale katika kilele cha vita vya Gogu na Magogu kanisa litanyakuliwa na mara tu mpinga Kristo ataanza kufanya kazi yake.
So the battle of Gog and Magog, one of the importance of that battle is to remove Russia's influence,
Kwa moja ya sababu muhimu ya vita vya Gogu na Magogu ni kuondoa ushawishi wa Urusi
to give way for the Antichrist,
ili kuweka nafasi kwa ajili ya mpinga Kristo.
to give way for the Antichrist, to give way for the Antichrist.
Ili kuweka nafasi kwa ajili ya mpinga Kristo. Ili kuweka nafasi kwa ajili ya mpinga Kristo.
That's why I say this topic is very important.
Ndio maana nikasema mada hii ni ya muhimu sana.
It answers a lot of questions.
Inajibu maswali mengi.
So when the influence of Russia is taken away
Kwa hiyo ushawishi wa Urusi utakapochukuliwa
by losing its powerful armies
baada kwa kupoteza majeshi yake na kupoteza silaha,
and losing weapons, challenged technologically,
lakini pia baada ya kupewa changamoto ya kiteknolojia,
paralyzed by the power of God,
baada ya kuvunjwa nguvu kabisa na Mungu mwenyewe, baada ya kufungwa,
shut down, dismantled and dismembered by the power of God,
baada ya kusambaratishwa kabisa na nguvu ya Mungu,
it will leave a vacuum that the Antichrist could use to rise as the most powerful leader.
itaacha nafasi wazi kwa ajili ya mpinga Kristo kuibuka na kufanya kazi.
After the influence of Russia is done away with,
Baada ya ule ushawishi wa Urusi kupotea katika vita vya Gogu na Magogu,
during the battle of Gog and Magog, that will leave a vacuum, a big vacuum that will be used by the Antichrist to rise as the most powerful and influential person.
hiyo itaacha nafasi wazi ili kwamba mpinga Kristo anyanyuke kama taifa lenye nguvu.
Now we got number 7 or what?
Sasa tunaenda namba 7 au namba gani?
We got number 7.
Tunaenda namba 7.
We are just talking about it. You see, I saw it is important that I use, it was me, to use number 7. The battle of Gog and Magog will be fought in 7 years. It's not literal 7 years, but the meaning of it, that meaning. So many things are going to be accomplished and concluded and perfected, ready to close the chapter so the other chapter will be open.
Kwa hiyo nikasema kwamba vita hivi vya Gogu na Magogu vitafanyika ndani ya miaka 7. Mimi mwenyewe nikasema miaka 7 kwamba ni katika namna ya lugha ya picha, kwa sababu ndani ya hii miaka 7 kuna mambo mengi yanakwenda kukamilishwa.
Yeah. Exactly. So many things are going to be concluded and they are very heavy things. Concluded, accomplished, completed, perfected, ready to close the chapter and go to another new chapter.
Kwamba ndani ya miaka hii kutakuwa na ukamilifu wa mambo mengi, mambo makubwa na mazito, ili tuingie katika ukurasa mwingine.
Number 7.
Namba 7,
Burying the dead for 7 months and burning the weapons of the enemies for 7 years.
maziko ya maadui kwa miezi 7 na kuchoma silaha za maadui kwa miezi 7.
That is little.
Hiyo ni halisi.
Very little.
Ni halisi kabisa.
The 7 months of burying the carcasses of the enemies of Israel and the 7 years of burning the weapons of the enemies scattered all over the mountains of Israel, those 7 years are little.
Ile miezi 7 ya kuzika maadui pamoja na miaka 7 ya kutumia silaha za maadui kama kuni ni miaka iliyo halisi.
It's found in Ezekiel chapter 39
Inapatikana kwenye Ezekieli 39
and verse number 9 and also verse number 12.
mstari ule wa 9, lakini pia mstari wa 12.
Ezekiel chapter 39
Ezekieli 39
and verse number 9, and then we jump to verse number 12.
mstari wa 9, kisha tunarukia mstari wa 12.
Ezekiel 39, the Bible says,
Ezekieli 39 mstari wa 9, Biblia inasema,
"Then those who dwell in the cities of Israel will go out and make fires of the weapons and burn them, shields and bucklers, bows and arrows and clubs and
Spears, and they will make fire of them for 7 years.
Then I go, you may read that one first.
Hao wakaao katika miji ya Israeli watatoka, nao watafanya mioto kwa silaha za vita na kuziteketeza ngao na vigao na pinde na mishale na mafumo na mikuki, nao watazitumia kama kuni kwa muda wa miaka 7.
For 7 years.
Kwa miaka 7.
Those are literal years. And those 7 years, I told you in the past session, that those 7 years are the very years of tribulation and great tribulation.
Kwa hiyo hiyo ni miaka 7 iliyo halisi, na nilikwambia kipindi kilichopita kwamba hiyo ndio miaka ya dhiki na dhiki kuu.
There is nowhere they can use firewood and everything before that, before rapture.
Hakuna popote ambapo wanaweza kutumia kuni kabla ya unyakuo,
Nowhere shall be any battle or anything after the 7 years of tribulation and great tribulation. There will be 1,000 years of peace when devil himself will be bound for 1,000 years in the pit hell of hell.
na hapata kuwa na vita tena mara baada ya dhiki na dhiki kuu, kwa sababu tutaingia katika miaka 1000 ya utawala wa Yesu hapa duniani, na itakuwa ni amani, na shetani atakuwa amefungwa kwa miaka 1000.
Yes. Yes. Exactly. So nowhere that you see a battle and some weapons, nothing weapon around.
Kwa hiyo hutaona vita wala hutaona silaha popote.
So the only remaining 7 years, literal 7 years, are the 7 years when God will be dealing again with the Jews. The 7 years of tribulation and great tribulation.
Kwa miaka hii halisi iliyobakia ni ile miaka 7 ambao Mungu atashughulika na taifa la Israeli, miaka ya dhiki na dhiki kuu.
Then we go to verse number 12.
Kisha tunaenda mstari wa 12.
Ezekiel 39 and verse 12.
Ezekiel 39:12.
For 7 months, the house of Israel will be burying them in order to cleanse the land.
Na kwa muda wa miezi 7 nyumba ya Israeli watakuwa wakiwazika wapate kuisafisha nchi.
And you see, can you imagine people busy from morning to evening every day of the week, the 4 weeks of the month, keep burying the people, the dead bodies scattered all over the mountains of Israel.
Je, fikiria kwamba siku zote kwa wiki kwa miezi yote watu wanawazika watu wengine, miili ya watu iliyozagaa, iliyokufa, iliyozagaa kwenye nchi, kwenye vilima vya Israeli.
God bless you. Exactly. The soldiers
Maaskari, wanajeshi
from the nations which are the enemies of Israel
kutoka katika mataifa ambayo ni maadui wa Israeli,
come over against the people, come against the people of God, only to be killed and die.
wale ambao wamekuja dhidi ya taifa la Mungu wanaishia kuuawa.
Come hunting the people of God, and the hunter is turning to be the hunted.
Wanakuja kuwawinda watu wa Mungu, lakini wale wanaowinda wanageuka ndio wawindwa.
Okay, let's read the proceeding verses. You will see. The Bible talks even of the place where the Israelites will be burying those dead bodies.
Biblia inazungumzia hata mahali ambapo Israeli watawazika hao watu.
Yeah. The place is called Hamon Gog. Can you imagine a city called Hamon Gog?
Eneo inaitwa Hamon Gogu.
Because the enemy, the leader of the enemies is Gog, from the land of Magog. But in the nation of Israel, there is a city called Hamon Gog, whereby exactly there they will be buried there. Already prepared.
Kwa hiyo
Already prepared.
adui kiongozi ni Gogu kutoka nchi ya Magogu, lakini Israeli kuna eneo linaloitwa Hamon Gogu ambako ndiko watakakozikwa wale wanajeshi waliokufa.
Oh, oh. Do you see the works of the true prophets of God? They are busy of spiritual things, the spiritual atmosphere of the people, the spiritual condition of the people. They are not prophesying about beans and rice,
Kwa hiyo unaona hao watumishi wa manabii wa Mungu wako wakishughulika na hali ya kiroho ya watu na sio maharage.
prophesying about bananas,
Hawatoi unabii kuhusu ndizi,
prophesying about watermelons,
hawatoi unabii kuhusu matikiti maji,
tumor and diarrhea and everything.
kuharisha pamoja na magonjwa ya matumbo.
These men of God were serious,
Watu hawa wa Mungu walikuwa wakimaanisha sana,
Prophesying the heavenly things, helping people to turn back to God. And those who were with God, those who are with God, to walk straight with God.
wakitoa unabii kwa ajili ya watu wamrejee Mungu, na wale ambao wameshamrejea Mungu wadumu katika kumcha Mungu.
I wish you can see this difference.
Na tamani ungeiona tofauti hii.
I wish you can see this.
Natamani uweze kuiona.
And Isaiah was talking about this for 50 years and they never heard him. They never listened to him. They mocked him.
Isaya akazungumza haya kwa zaidi ya miaka 50, lakini hawakumsikiliza, hawakumpokea.
You see, and God sometimes when people were hard-headed and God talked to Isaiah, say, okay, do this.
Kwa watu walipoendelea kuwa vichwa vigumu, Mungu akamwambia, Isaya, fanya hivi sasa.
Put on the sackcloth around your waist
Hebu vaa gunia kwenye kiuno chako.
and walk around the streets and cities, all this, telling people
Alafu tembea mitaani na kuambia watu watubu.
to repent. They never listened, even with him having the sackcloth around his waist.
Hawakumsikiliza licha ya kwamba yeye alivaa mavazi ya magunia.
And later God said, oh, Isaiah, come back.
Kisha Mungu akamwambia Isaya, rudi.
Remove that sackcloth around your waist.
Toa hayo magunia kwenye kiuno chako.
Remove your jacket.
Toa koti.
Remove your shirt.
Toa shati.
Remove your undershirt.
Toa shati yako ya ndani.
Remove your whatever you have down here.
Chochote kilicho chini toa.
Remove your underwear.
Toa hiyo nguo yako ya ndani.
Remove your shoes.
Na viatu vyote vua.
Walk naked, prophesying the same message to these hard-headed people.
Utembea uchi. Ukitangaza ujumbe ule ule kwa watu hawa wenye vichwa vigumu.
The Bible says Isaiah walked naked around the cities prophesying for 3 years.
Biblia inasema Isaya akatembea uchi akitoa unabii kwa zaidi ya miaka 3 kwenye mitaa.
For 3 years.
Kwa miaka 3 uchi, akiwa hana viatu, hana nguo ya ndani, hana chochote katika mwili wake.
Naked. No shoes. No underwear. No nothing on his body.
And he was married.
Na alioa, alikuwa na mke, alikuwa na watoto pia.
He had a wife and he had children. This calling, sometimes when God calls you to work with him, really, you have just to deny yourself and carry your own cross every day and follow him.
Wakati Mungu anapokuita lazima ujikane na ubebe msalaba wako umfuate kila siku.
3 years, day and night, walking naked.
Miaka 3 usiku na mchana unatembea uchi.
A husband of somebody, a daddy to some kids,
Mume wa mtu, baba wa watoto,
even a minister of the Most High God.
tena mtumishi wa Mungu aliye juu.
Even after he did that one, they never even heard him.
Na mara baada ya kufanya hivyo hawakumsikiliza.
They ended up into the hands of the Assyrians
Wakaishia kwenye mikono ya Waashuru
in 722 before Christ was born.
mwaka 722 kabla Yesu kuzaliwa.
The Battle of Gog and Magog.
Vita vya Gogu na Magogu.
Number 8, and last one for today.
Namba 8 na ya mwisho kwa leo.
I was thinking I could fly and go until the point we can start talking about the details of the tribulation and great tribulation, but my time is out before I was there. But thank God, I'm concluding now this part of Gog and Magog today.
Kwa hiyo nilidhani kwamba tungeenda na kufika sehemu ya kuanza kuangalia taarifa mbalimbali ambako ziko kwenye dhiki na dhiki kuu, lakini muda wangu umeniishia. Kwa leo tutamalizia katika eneo hili la vita, tutamalizia vita vya Gogu na Magogu.
I'm glad this last point I'm going to mention here for this season will be the last one about the Gog and Magog battle. Ready to talk about tribulation and great tribulation.
Kwa nafurahi kwamba hoja hii ya mwisho ambayo tuko nayo hapa itakamilisha taarifa kuhusu vita vya Gogu na Magogu kwa msimu huu, ili kwamba tuanze kuona taarifa mbalimbali zilizoko kwenye dhiki na dhiki kuu.
But Pastor, why are we talking about Gog and Magog? But the title is Tribulation and Great Tribulation.
Lakini mchungaji, kwa nini tunazungumzia vita vya Gogu na Magogu wakati kichwa cha somo ni dhiki na dhiki kuu?
It's because these events are connected.
Ni kwa sababu matukio haya yameungana.
These two events are connected.
Matukio haya mawili yanahusiana kwa uhusiano wa karibu.
There are things happening during the battle of Gog and Magog that will even affect this period of tribulation and great tribulation.
Kwamba ni kwa sababu kuna vitu ambavyo vipo kwenye vita vya Gogu na Magogu vitakavyoathiri masuala yaliyo kwenye dhiki na dhiki kuu.
They are connected.
Vimeungana.
So if I talk about tribulation and great tribulation and the introduction of it is the battle of Gog and Magog, we are still okay.
Kwa ninapozungumzia dhiki na dhiki kuu, ninapozungumzia dhiki na dhiki kuu, wakati huo unazungumzia vita vya Gogu na Magogu, vitu hivi ni sahihi, vinahusiana.
Exactly. They have a very close relationship.
Vina uhusiano wa karibu.
Now, number 7 about the battle of Gog and Magog.
Sasa namba 7 kuhusu namba
Number 8? Number what? 8. All right, we are going to number 8. Thank you so much for you are a good student. God bless you.
tunakwenda namba 8 sasa. Asante sana wewe mwanafunzi mzuri.
Now, number 8 and the last one for this season,
Kwa namba 8 na ya mwisho kwa msimu huu,
Ezekiel reveals that God himself is going to cause the battle of Gog and Magog.
Ezekieli anaweka wazi kwamba Mungu mwenyewe ndiye atakayesababisha vita vya Gogu na Magogu.
Ezekiel
It reveals that God is controlling the situation for his own purposes.
Kwamba Ezekieli anaweka wazi Mungu anasimamia hali hii kwa ajili yake yeye mwenyewe.
God is controlling this battle of Gog and Magog.
Mungu anasimamia vita hivi vya Gogu na Magogu.
He will cause God to rise up and lead many nations against his own people.
Atamsababisha Gogu ainuke ili kwamba aongoze mataifa mengine dhidi ya taifa la Mungu.
Let's go and read in the book of Ezekiel again.
Tusome sasa kitabu tena kile cha Ezekieli.
Let's go to the book of Ezekiel,
Ezekieli
chapter 30, Ezekiel chapter 38
38.
and verse, Ezekiel chapter 38 and verse number 4.
Ezekieli 38 na mstari ule wa 4.
Listen to what the Bible says.
Sikiliza Biblia inachokisema.
And here God is talking to Gog from the land of Magog, who is the leader of Tubal and Meshech.
Hapa Mungu anazungumza na Gogu ambaye anatokea katika nchi ya Magogu, ambaye ni kiongozi wa Tubali pamoja na Mesheki.
God is talking to Russia.
Mungu anazungumza na Urusi.
He's saying, you shall fall on the mountains of Israel, you and your hordes and the people who are with you. I will give you to the birds. Sorry, I'm reading, I'm ahead of myself. I'm reading chapter number 39. I need chapter number 38 first.
Zamani nilikuwa nasoma 39.
We will come there. We will come there.
Kwa tutarudi hapo sura ya 39.
So Ezekiel 38 and verse number 4.
Ezekiel 38 na mstari wa 4.
Now listen to what God says.
Sikiliza kile ambacho Mungu anasema.
God is talking again to Russia.
Mungu anazungumza na Urusi tena.
He is talking to Rosh. He is talking to the prince, the leader of Tubal and Meshech.
Anazungumza na Roshi. Anazungumza na kiongozi wa Tubali na Mesheki.
Russia.
Urusi anasema,
He's saying, and I will turn you about and put hooks into your jaws, and I will bring you out, and all your army, horses and horsemen, all of them clothed in full armor, a great host, all of them with bucklers and shields, wielded swords.
nami nitakugeuza na kutia kulabu katika mataya yako, nami nitakutoa pamoja na jeshi lako lote, farasi na hao wapandao farasi, wote wamevaa silaha za namna zote, jeshi kubwa sana, wenye ngao na kigao, wote wakishika upanga.
Number 8, I said we take this Gog and Magog battle will take 7 years symbolically.
Namba 8.
Because of what will happen, that God is in full control of this battle.
Nimesema vita hivi vitatokea ndani ya ile miaka 7 katika namna ya lugha ya picha, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye atakayesimamia vita hivi.
100% God is going to cause this battle. He is in full control of the situation.
Mungu ndiye atakayesimamia kwa 100%.
100% God is in full control of the event.
100% Mungu atasimamia tukio hili.
He's saying, you, Russia, I will turn you about.
Anasema wewe nitakugeuza, nitakugeuza,
I will turn you about. I will turn you about.
nitakugeuza
And I will put hooks on your jaws.
na nitakutia kulabu katika mataya yako,
And I will drag you and your allies against my people.
nami nitakutoa wewe ili na jeshi lako lote dhidi ya watu wangu.
The battle of Gog and Magog.
Vita vya Gogu na Magogu.
Some people, they think this is a little thing. Gog and Magog is just something. You read the Bible, you see Gog and Magog, you say, da, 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 and you jump to something that you love. This is very important.
Kuna watu wanadharau vita hivi vya Gogu na Magogu, wanasoma alafu wanaenda katika vitu vingine.
What is the purpose of God in Gog and Magog battle?
Je, kusudi la Mungu katika vita vya Gogu na Magogu ni lipi?
It is self-revelation. God will need to reveal himself.
Mungu atakwenda kujifunua yeye mwenyewe.
God is going to use the battle of Gog and Magog to reveal himself to his people, but also to reveal himself to other nations around his people.
Kwa Mungu atatumia vita hivi vya Gogu na Magogu ili kujifunua kwa watu wake, lakini pia kujifunua kwa watu wa mataifa mengine.
Now, we have like 5 places in the Bible God is repeating and saying, they will know that I am the Lord.
They will know that I am the Lord. They will know that I am the Lord. I do this because I want them to know that I am the Lord.
Kwa hiyo kuna maeneo kama matano katika Biblia ambayo yanazungumzia kwamba Mungu mwenyewe akasema watajua ya kwamba mimi ni Bwana, watajua ya kwamba mimi ni Bwana.
The place number one is in Ezekiel 38:23.
Sehemu ya kwanza Ezekieli 38:23.
Ezekiel 38:23.
Ezekieli 38:23.
The place number two, Ezekiel chapter 39
Sehemu ya pili Ezekieli 39
and verse number 6 through 7.
mstari wa 6 hadi wa 7.
They will know that I am the Lord.
Nao watajua ya kwamba mimi ni Bwana.
The third place, Ezekiel 39 and verse number 13.
Sehemu ya tatu Ezekieli 39 mstari ule wa 13.
They will know that I am the Lord.
Watajua ya kwamba mimi ni Bwana.
The fourth place, Ezekiel 39 verse number 21 through 22.
Sehemu ya 4 Ezekieli 39 mstari wa 21 mpaka 22.
They will know that I am the Lord.
Nao watajua ya kwamba mimi ni Bwana.
The fifth place, Ezekiel chapter 39 and verse 28.
Sehemu ya 5 Ezekieli 39 mstari wa 28.
They will know that I am the Lord.
Watajua ya kuwa mimi ni Bwana.
You see, number 7, it means God is sovereign over all.
Kwa namba 7 maana yake Mungu yuko juu ya vyote,
God is sovereign also over this battle of Gog and Magog.
kwamba Mungu ni mkuu hata katika vita hivi vya Gogu na Magogu.
Even the invasion of the powerful army against his people,
Licha ya kuwepo kwa uvamizi wa mataifa makubwa dhidi ya watu wake,
he is sovereign over that invasion.
yeye ni mkuu zaidi ya huo uvamizi.
He is going to allow the enemies to invade his people.
Atakwenda kuwaruhusu maadui kuwavamia watu wake.
He is going to orchestrate them to come against his people.
Atakwenda kuwasababisha wale watu wainuke kinyume cha watu wake.
And then when we go to verse number 4,
Lakini tunapokwenda kwenye mstari wa 4,
and chapter 39, Ezekiel 39 and verse number 4,
Ezekieli 39 mstari ule wa 4, sikiliza Mungu anachokisema.
listen to what God says. You, Russia, you shall fall on the mountain of Israel, you and all your horses and the people who are with you. I will give you to the birds of prey for every sort, of every sort, and to the beasts of the field to be devoured. Verse number 5, you shall fall in the open field, for I have spoken, for I have spoken, declares the Lord God. I will send fire on Magog and on those who dwell securely in the coastlands, and they shall know that I am the Lord.
Ezekieli 39 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 6, utaanguka juu ya milima ya Israeli, wewe na vikosi vyako vyote na watu wa kabila nyingi walio pamoja nao. Nami nitakutoa na kuwapa ndege wa kila namna walao nyama na wanyama wa nchi uliwe na wao. Utaanguka katika uwanda, kwa maana mimi nimenena neno hili, asema Bwana Mungu. Nami nitapeleka moto juu ya Magogu na juu ya watu wote wakaao salama katika visiwa, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
God may allow some situations in his beloved one, but behind it, there's God's purpose.
Kwa Mungu anaweza akaruhusu mambo fulani yatokee kwa watu wake, lakini nyuma hilo jambo kuna kusudi la Mungu.
God may allow tough times in your life. You love the Lord as much as you can, but God can allow some tough times, but behind that, there is God's purpose.
Pamoja na kwamba unamcha Mungu, Mungu anaweza akaruhusu wakati mgumu kwenye maisha yako, na nyuma ya wakati huo mgumu Mungu ana makusudi yake.
Israel, God's people, God going to bring an enemy, even dragging him, putting the hook on his jaw, dragging against his own people. Only when they arrive there and the battle is fought, at the end of that battle, God takes glory by killing all the enemies. And they are killed on your land. Killed at your feet.
Israeli ambayo ni taifa la Mungu, Mungu ataruhusu maadui waje wawavamie na kuwashambulia, lakini wanapokuja kuwashambulia, hapo ndipo Mungu atakapowaangamiza wale maadui mbele ya taifa lake.
Coming to your residential area to fight and kill you.
Wanakuja katika makazi yenu ili kwamba waue.
You see, we people of faith, we are only to hang on to faith.
Sisi watu wa imani lazima tushikilie imani.
The ways of God are so different from our ways.
Njia za Mungu ni tofauti sana na njia zetu.
He can choose to do something and you are left like, what?
Anaweza akafanya jambo alafu unabaki kwamba unauliza nini?
The best thing is to be born again, love Christ, live holy, clean your holiness garment, lift your hopes up, wait for the Lord. God is faithful in everything you go through. He is faithful. Just trust in the Lord. Don't depend on your own understanding.
Jambo la msingi ni uokoke, mche Mungu, ishi maisha matakatifu. Yote yanayokuja basi mwamini Mungu na yeye atatenda.
The Lord is able to deliver us even in the hands of the enemy.
Mungu ana uwezo wa kutuokoa hata katika mikono ya maadui zetu.
He is able to remove you from the furnace of fire.
Ana uwezo wa kukuondoa kutoka kwenye tanuru la moto.
He is able to do anything more than we think, more than what we pray for.
Ana uwezo wa kufanya jambo lolote ambalo ni zaidi ya uwezo wetu wa kufikiri, jambo ambalo zaidi ya tunavyoomba.
Let us stand up and pray.
Hebu tusimame kisha tuombe.
And we want to pray also for your needs.
Lakini pia tunataka tuombe kwa ajili ya mahitaji yako.
And I want to pray for you also who are worshiping us through the internet.
Lakini pia tunataka tuombe kwa ajili ya ndugu yetu wewe ambaye unatufuata kupitia mtandao.
Father in heaven, we bless you now.
Baba wa mbinguni, tunakubariki sasa.
We thank you for this moment.
Tunakushukuru kwa wakati huu.
Thank you for your powerful hand.
Asante kwa mkono wako wenye nguvu.
Thank you for your love.
Asante kwa upendo wako.
And thank you for forgiveness of sins.
Asante kwa masamaha ya dhambi. Asante kwa masamaha ya dhambi.
Thank you for protection.
Asante kwa ulinzi.
Thank you for your love.
Asante kwa upendo wako.
Thank you, Lord, for your grace.
Asante Bwana kwa ajili ya neema yako.
A second chance you created.
Nafasi ya pili ambayo umeiandaa, nafasi ya pili ambayo umeifanya
A second chance that you have made for mankind to rethink,
kwa ajili ya mwanadamu kufikiria tena, kwa mwanadamu ili kwamba atubu dhambi,
for mankind to repent. A moment that you created by the death of your son, Jesus Christ.
wakati ambao umeuweka Bwana kwa kifo cha mwanao Yesu Kristo.
Lord, you create that moment that we may turn back to you.
Bwana umeifanya nafasi hiyo ili kwamba turudi kwako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, I pray for these people, especially those who have got needs.
Ninaomba kwa ajili ya watu hawa, wale ambao wana mahitaji mbalimbali, na waombea Bwana ya kwamba waguse watu wako.
Lord, I pray that you touch your people. Touch this person.
Mguse mtu huyu, mguse mtu huyu katika mahitaji yao, simama upande wao, uwasaidie Bwana,
Touch these people, Lord, at the very point of their need. Stand by their side. Help them, Lord. Encourage them into the ways of righteousness.
wafariji katika njia za haki
Be by them, Lord, when they are going through tough times.
wanapopita katika magumu, uwe pamoja nao katika jina la Yesu.
Lord, be by them. In Jesus' mighty name. Give strength to those who are feeling weak.
Wape nguvu wale ambao wanajisikia wanyonge katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, cleanse the hearts of those who want to be cleansed.
Safishe mioyo yao, mioyo ya watu wanaotaka kusafishwa.
Forgive the backsliders.
Wasamee wale walioacha wokovu, walioacha wokovu, uwasamee Bwana na warudishe tena kwako.
The backsliders. Forgive them, Lord, and bring them back to you. That is our prayers.
Hayo ndio maombi yetu kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, bless your people, even in spiritual blessings, as in the physical blessings.
Wabariki watu wako katika baraka za kiroho na baraka za kimwili kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. Father, we say thank you for all that you do.
Baba, tunakushukuru kwa kila unachokifanya.
Heal a sick body now, in Jesus' name.
Uponya mwili unaoumwa sasa kwa jina la Yesu.
Lord, we pray for the healing of the soul, for the healing of the body.
Baba, tunaomba kwa ajili ya uzima, uponyaji wa nafsi na mwili kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, we pray for your healing.
Tunaomba kwa ajili ya uponyaji wako wale ambao wanahitaji uponyaji, tunaomba kwa jina la Yesu.
Those who are in need of healing, we pray in the name of Jesus. Receive it now for the glory of Jesus.
Pokea sasa kwa ajili ya utukufu wa Yesu.
Be healed in Jesus' name.
Pone sasa kwa jina la Yesu.
Even now, we want to pray for those who want to make it right with the Lord.
Na sasa tunataka tuombe kwa ajili ya wale ambao wanataka kutengeneza na Mungu.
You know you are not born again.
Unajua ya kwamba hujaokoka, popote ulipo, fuata maombi haya, omba pamoja nami sasa,
Wherever you are, follow this prayer. Pray with me right now while the grace of God is still available.
wakati neema ya Mungu bado ipo.
In Jesus' name, say, Lord Jesus, I come to you.
Kwa jina la Yesu sema, Bwana Yesu, nakuja kwako, nakuja kwako, sikukimbii, nakukimbilia wewe.
I come to you. I don't run away from you, but I run towards you. I know I'm a sinner.
Najua mimi ni mwenye dhambi, sistahili mbele yako.
I'm not worthy before you. But Lord, I come.
Sasa ninakuja, ninaomba kwamba unisamehe, samehe dhambi zangu zote, nisafishe Bwana,
I pray that you forgive me. Forgive all of my sins. Cleanse me, Lord. Make me anew.
nifanye mimi mpya kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Lord, I pray that you make me anew.
Baba, ninaomba kwamba unifanye kuwa mpya kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. I pray that my name shall be found in the book of life.
Ninaomba kwamba jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima, kitabu cha uzima.
The book of life. I pray that my name shall be found in the book of life.
Ninaomba kwamba jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima, katika kitabu cha uzima.
In the book of life. That is my prayer.
Na ni maombi yangu, sio katika kitabu cha watu wanaokwenda kwenye moto, sio kitabu cha wenye dhambi, bali katika kitabu cha uzima.
Not in the book of the people who are going to hell. Not in the book of the sinners, but in the book of life. Lord Jesus, here is my prayer.
Ee Bwana Yesu, haya ndio maombi yangu.
Help me, Lord.
Unisaidie Bwana, unisaidie Yesu, nishike mkono, nenda pamoja nami, niongoze, Nibariki,
Help me, Jesus. Hold my hand. Go with me. Lead me. Bless
Cleanse me and use me for your glory in Jesus' mighty name.
nisafishe na unitumie kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu.
Now, Father, we are coming to you and worship you with our giving.
Sasa Baba, tunakuja kwako tukuabudu kwa sadaka.
We pray that you accept us and you accept our giving, our love offerings, even our tithe, in Jesus' mighty name.
Tunaomba ya kwamba utukubali na ukubali sadaka, sadaka za upendo, lakini pia na zaka kwa jina la Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana.
And now we pray as we are winding up the service.
Na sasa tunaomba na kumaliza ibada hii, tunaomba kwa ajili ya watu wako, uwalinde watu wako, uwabariki watu wako wanaporudi majumbani kwao, uwe pamoja nao, uwabariki katika wiki yote, uwabariki katika juma lote.
We pray for your people. Protect your people, Lord. Bless your people, even as they are going back home. Be with them. Bless them in this week. Bless them in this week. We are praying for the business women.
Tunaomba kwa ajili ya wafanyabiashara wanawake, tunaomba kwa ajili ya wafanyabiashara wanaume, tunaomba kwa ajili ya wafanyakazi katika maeneo mbalimbali, tunaomba kwa ajili ya wanafunzi, uwasaidie wanafunzi katika masomo yao, tunaomba kwa ajili ya wakulima, tunaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu.
We are praying for the businessmen. We are praying for the workers in different fields. We are praying for the students. Help the students in their studies. We pray for the farmers. We pray for everybody. Lord, bless your people.
Baba, wabariki watu wako, walinde watu wako mpaka tutakapokutana tena, kwa jina la Yesu.
Lord, protect your people till we meet again. In the name of Jesus, we pray and believe and receive.
Naomba na kuamini na kupokea.
And all the people of God said amen.
Watu wote wa Mungu wakasema amen.
A big clap to Jesus.
Tumshangilie Yesu, tumshangilie Yesu makofi.
A big clap to Jesus. Thank you, Lord. May the Lord bless you really good.
Asante Bwana. Mungu akubariki sana.
See you again.
Taonana tena katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.